Sawa, heshima kote.
Okay. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, passionné de l'élevage et de l'agriculture et de business. Leo tunaenda kusemea juu ya hii mashine. Hii mashine inahusu élevage, inahusu agriculture. So unaona hapa pote hivi ni pazuri, sio eti pengine palikatwa na kompyuta, palikatwa na nini. Hapa palikatwa juste na hii mashine, na hii mashine inarahisisha kazi sana. Hii mashine, si unaona yote espace hivi, nilikata dans 15 minutes. Or ni espace ya kabambi sana. Ni dans 15 minutes nimaliza opération. Uone avantage ya teknolojia gisi iko naenda na rahisisha. Na tout est possible. Hii mashine haiko obligé ku niveau ya huku Canada ununue mpaka ya mupya tu. Utaweza kununua hata ya occasion. Na occasion ya Canada kunyumba itaweza kwenda kufanya nyingine miezi, miaka maomi kunyumba tena. Cha muhimu entretenir mzuri, ujue gisi ya kusafisha mafuta. Anyway, hii mashine inakata gazon, mais kunyumba itaweza kuwa juu ya kukata gazon tu, itaweza kuwa hata ya kupalilia hata mumashamba, kutengeneza mumashamba. Avantage yake hii mashine, kama vile nimesema, inakata gazon na kunyumba kweli watu wanajenga manyumba mazuri, na gisi wanajenga manyumba mazuri ndio watapendezesha kwa malupango yao. So unaona gisi hapa pamependeza. Juu pana nyumba ya mzuri na panakamatiwa so. Hautaenda kujenga nyumba tu, nyumba ni kama vile mwili wa mtu, inatakiwa usafi mara kwa mara.
Sasa.
Usafi kwa ndani na usafi kwa nje. Sio kwa ndani tu wala sio kupendezesha vibambazi. Na environment yake yote inavutia, haiko kwa nyumba tu. Hivi na hata kwa kanisa. Mkijenga kanisa nzuri ifo mpande gazon. Mkifanya maparki mazuri ifo mpande gazon. Na kwa ile gazon kwa kusema kwa entretenir ni manani kutilia madawa ya mzuri ya kuua mavidudu na kuwa na ikwafe mara kwa mara, kuwa na kata gazon. Hii mashine ni ya mzuri sana na ni mashine itaweza kukuingizia franga ukikuwa wa kwanza kuipeleka Bubembe mu territoire ya Fizi, kupeleka Mboko, Makobola, Baraka, Misisi, Lulimba, wapi, kwa sababu wewe utakuwa wa kwanza na utapata contrat kwa watu wa mingi sana. Na hii yote majani huku Canada, hii majani kwanza ni franga. Hii ni majani iko naliwa na mabetai, iko nasaidia vingine vitu kufanyisha hata ma compost, yani mambolea, kwa sababu mbolea za mingi ziko nafanyishwa ku majani wala ku mavi ya mimea. Unakuwa kuta unaona kama hivi tulikata majani budogo budogo sana, tutaweza kukusanisha, tunafunga, tunaenda kuuzisha pour que sungura inakula, makuku inakula, mang'ombe inakula, wanachanganya changanya, unakuwa kuta hakuna kile kinaharibikaka huku Ulaya, hakuna kile kinaharibikaka. Anyway, hii mashine ni yaye, iko simple, easy. This machine is very simple, easy to use. Hailombi drive license, hailombi uende ku formation. Ni formation bali ni trainer ma 20 minutes tu nikaimaîtriser. Kabla mimi sijawasha mashine, hii ndio iko, ni kama vile gari. Ni kama vile gari wala ni kama vile moto. Hii ndio direction. Donc hapa hii eneo hii hapa ni kama vile niveau, ni kama vile tondeuse, niveau ya kukata majani. Unataka ukate majani kwa niveau ya yulu, kwa niveau ya chini. Hii quatrième yenye tunatia hapa ndio tunakata hii majani kwa hii niveau. Lakini ukitaka ishuke chini kabisa, inategemeana na mwenye nyumba gisi atakwambia, wala mwenye lupango wala mwenye shamba yake gisi apende, wala nataka ukate majani ku niveau hivi. Utaweza kutia ku cinquième, ku sixième, utaweza kushusha ku 3e, ku première mpaka ku deuxième, ku première. Donc inategemeana na niveau ya majani gisi inakuwa. Bo, hii ndio nani, vitesse yake, yani ukitaka kupeleka kwa mashine kwa mbele unaweka hapa. Ukitaka mashine ikate kwa nyuma kwa kurudia like marche en arrière, unaweka hapa. Na hii ndio contact yake hii. Mbele ya kuwasha hii contact, il faut unafinya hapa kwanza. Ukishafinya hapa ndio unawasha. Ndio kama vile niliwaambia, ni kama vile gari tu, ni kama vile moto, mais haiombi ma processus ya mingi eti wewe utaweza kufundishwa pendant 2 jours, pendant une semaine, hapana. Alafu hii hapa hii, ukisema hivi unataka uanze hii kama hii nani, hii bouton hii, ukitaka hii ni ya vitesse ya juu ya tondeuse, ya ile mkasi, ile mkasi wake kwa chini.
Tondeuse.
Kwa kusema uanze mbele ya kukata, unachukua hii unapeleka kwa mbele na kwa position droite inatizama kwa mbele. Sasa wakati unaanza kukata, ye huyu hivi, sasa ishashuka nani, mkasi ushashuka kwa chini. Wewe ndio unasema eske nitakata marche en arrière wala nitakata en avance, kwa kuendelea mbele. Wewe peke inakuwa ni choix yako. Donc hii machine inakata na ina recycle na kuna ingine nani utaweza kusema bwana, kuko ingine appareil utaweza kubandika hapa. Buchafu yote inakuwa inajipakia mwa ile saki. Unamaliza unakata majani yote iko inaenda kusaki. Wewe par exemple kama ni majani tutafanya nayo business, ni kufunga saki na yala tunaweka ingine, ni kufunga saki ina yala tunaweka ingine. Na huyu wakati tutakuwa na kata utaona majani yote mchini, huyu atakuwa na mwaga majani kule nje. Sasa nataka niwaoneshe, ndio kama vile tuko nawaambia, tuko pale tuko nawaambia bwana, ule ujuzi wenyewe tuko nakuwa nao mdiaspora, vile wenyewe tuko naona mkizungu ndio vya kupeleka kwetu. Na kwa kwetu hakuna eti bwana Ndio kama niliwaambia, haiko tu nunue mpaka ya mupya. Occasion hii ya Canada iko nguvu sana. Hii mashine kuko inatumikisha essence, kuko kwenye inatumikisha mazutu. Mais avec l'État kuko zenye zinatumikisha batterie tu. Juu tunaanzaga oh, essence iko bei, lakini avec hivi kuko zenye zinatumikisha batterie. Wewe ni kucharger ile batterie tu. Oro kwetu avantage ya kwetu kwa hiver, kwetu ni jua hii bwana, kweli kuna mvua lakini kwetu ni jua siku ya kwanza mpaka ya posho. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. So kuko bokechiwa mingi tu. Unaona? Kuko bokechiwa mingi, hata viongozi wetu wa serikali wataweza kuja, "Eh bwana, tupendezeshe vile yetu ya Baraka, tupendezeshe vile yetu ya Mboko." Unasikia, unakuta vile mnakuwa na mambo ya vitu vyenu vitaweza kuwasababisha mweye musafishe mugini yenu, mupendezeshe. Unasikia, hapana kwenda kuharibisha haribisha franga vitu vya ovyo ovyo. Oro kuna vitu kikishanunuliwa ni cha serikali, ni cha serikali, sio chako. Lakini unakuwa ukuta sasa viongozi wetu, serikali itanunua hivi, lakini hichi kitu kitakuwa ni cha receveur, ni cha comptable, ni cha nani? Hapana, ni kitu cha société, na société faut ki protéger. Kumbe ndio nilikuwa naenda kuwaambia hiki nyingine business ya kupeleka kunyumba hii. Nyingine business kila siku watu kwetu wako na kata na makupekupe pa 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 pa. Fasi yenyewe ungefanya 30 minutes unaenda kufanya hapo une semaine. Unakuta kwanza wewe mwenyewe mwenye hii mashine kwanza unaéconomiser muda wako, unaéconomiser argent. Par exemple utaita vijana 10 wa makupekupe, utakuwa na balipa ngapi par jour? Lakini hii mashine par exemple full tank iko na jana na litre hizo mbili essence na litre mbili essence utaweza kutumikisha umwata une semaine. Nataka niende kuwaonesha sasa jinsi ya kutumikisha hii mashine. Cameraman wangu ukipita ng'ambo yako. Lakini samahani sana juu ya fujo kwa sababu inatoa fujo. Mais msijali, problème haiko fujo, problème ni kufata benye iko natumikishiwa. Niko naingia, napanda ku machine normalement inakuwa na ceinture, lakini ceinture tulitoaka kwa sababu juu ya kuwa sécuritaire, lakini nita pay attention. So nakanyaga hapa. So unaona nakanyaga hii vitesse hapa, alafu na hapa ndio fasi ya Onesha gisi mashine inatumika. Hata huku Canada hii mashine ni business. Kama hii wakati hivi majani iko naota sana, utaweza kuwa na hii mashine yako huku Canada, unatia affiche tu ku Facebook, eh bana, kwa kukata parcelle kama hii haiko chini ya $300, na hiyo $300 ni masaa utaweza kufanya hivyo na parcelle kama utaweza kukata hiyo dans une heure. Sasa imagine hivi majani inaanza mwezi wa tano huyu mpaka mwezi wa kenda, majani parcelle itakuwa na besoin ya kukatiwa majani, na ukishakuwa na contrat, utaweza kuwa na contrat hata nyumba 100, itegemea na gisi unafanya kazi ya qualité, una respecte kazi yako. Sasa ujimagine saison yote mzima una contrat ya nyumba 100. Sasa nyumba 100 fanya $300 fois 100, uko na presque 30,000, unapata pesa. Unasikia, unakuwa ukuta ni kazi yako ulicréer hiyo 330 mille ni revenu ya mwaka mzima kwa hizi kazi za masalaire hizi. So unakuwa ukuta huku tu Canada tu hii mashine ni business ingine, ni kama vile unashinda mwenyewe kwa na boutique. Kwetu kunyumba leo hivi watu wanafuga mifugo inahitaji ipate majani. Utaweza kununua bwana hektare zako mbili, we panda yako majani tu ya kawaida. Nunua hii mashine, anza kukata yako majani, unaanza kuuzisha wafugaji. Si wafugaji wa kuku tuko na besoin ya majani, bafugaji ba mambuzi wako na besoin ya majani, bafugaji ba mang'ombe. Unajua kwa sasa hivi nchi ikiongoka tu, unajua bale benye kama ndio Banyarwanda batakuwa kwa tena na zile blague za kwenda na kulisha kulisha ng'ombe zao mapori, batakuwa na besoin na bakuwa na kununua majani, na unakuwa kuta hiyo nyingine biashara yako uko nafanya. Donc kulima haiko mpaka na wewe tu uende kupanda mimea, utaweza kuwa mlimaji, unanunua maitandi yako mavide yako, unapanda yako majani na kunyumba kwanza ilombi kupanda majani, we peke tu majani naota hiyo peke. Na kama kweli unapenda utaweza kupanda gazon juu gazon ni majani inaliwa na kila mmea. Sungura inakula majani, kuku inakula majani, mbuzi inakula majani, ng'ombe inakula majani, hivi ni samaki tu zinakula majani. Unakuwa kuta nyingine biashara yako. Ndio nitaka kwenda kwa expliquer juu ya mashine. S'il vous plaît, subscribe video yangu, partage na tupane mawazo ingine. Okay, merci.